Kumekuwa na ongezeko la wagonjwa wenye dalili za mbalimbali za saratani ikiwemo saratani ya matiti na ile ya kizazi katika kaunti ya Lamu. Washikadau katika sekta ya afya pamoja na wazazi na wakazi wa Lamu wamepanga matembezi kwa lengo la kuhamasisha wakazi kuhusu saratani ya matiti. Pia wanapendekeza kuwepo kwa kitengo cha ukaguzi wa saratani katika hospitali kuu ya King Fahad huko Lamu.
Wahudumu wa afya katika hospitali kuu ya King Fahad, hospitali ya Mpeketoni pamoja na mashirika mbalimbali wakiongozwa na waziri wa afya wa Lamu Daktari Mbarak Ahmed wameweza kufanya matembezi ya amani kutoka hospitali kuu ya King Fahad hadi eneo la Mkongoni KC1 Amu, wakihamasisha jamii kuhusiana na ugonjwa wa saratani ya matiti. Kumbuka kwamba saratani ya matiti inapatikana katika kiwango kikubwa kwa miongoni mwa jamii za Lamu kutokana na eneo hili kukosa kuwa na vifaa vya kutibu ugonjwa huu.
Na sisi kama kaunti ya Lamu ni kweli tuko na changamoto kubwa kwa upande wa gonjwa hili la kansa, na tumeona kwamba ile trend inazidi kupanda ya hasa hasa wamama wetu kuweza kupatikana na kansa, na tatizo kubwa ambalo tuko nalo ni kwamba wanapatikana wakiwa ikiwa ugonjwa umeenea sana ama umefika ile stage ya mwisho sana ambayo kwamba hata kwa matibabu huwa inakuwa ni ngumu.
Ni ukweli culture yetu inaturegesha nyuma. Watu wengi wetu huwa wana tabia ya kudharau, wana tabia pia ya uoga na wasiwasi juu. Mtu anakuuliza, sasa daktari, ukinipima na ukinipata niko na saratani itakuwaje? Yaani mtu anaogopa kupatikana na saratani kuliko ile maafa ya saratani ambapo itapatikana in advanced stages. So yani ni jukumu letu kama madaktari, kama jamii pia tujitokeze kwa wingi ili tuhamasishe watu wajitokeze, wafanyiwe screening na wafanyiwe matibabu ya mapema.
Wamama kwamba hili kujitokeza kupima mapema ni bora, na hii kansa iko kila namna, iko ya damu, ya koo, ya wapi, ya kila mahali. Kwa hivyo ikiwa tutafanya haraka kupima ni bora, kwa sababu kabla haijafikia wakati ambao utashindwa kujitibu. Lakini tukiwa tutafita baadaye, ndio pale anapokuja kutokeza mambo akawa makubwa zaidi.
Kuna aina kama tatu nne hivi. Moja, saratani ya ulimi. Kuna saratani tumepata ya mdomo wa kizazi, that is cervical cancer. Kuna pia mtoto mdogo miaka 24 tumepata saratani ya ovary, which is telling us, inatuambia hakuna umri ambao huwezi pata saratani na hakuna kiungo ya mwili huwezi pata saratani.
Hii kensa haiumi, kwa hakika kensa haiumi. Mimi nimeshikwa na kensa, kila mmoja akasema wewe una wasiwasi, lakini roho yangu haikunipa mpaka nikaenda nikapima, nikahakikisha, nikaambiwa ndio inaanza stage 0, hata 1 bado. Kwa hivyo nikaenda nikakata ziwa, nikatibiwa matibabu yote. Kwa hivyo hivi sasa ni mwaka ni wa 7 tangu nipate kensa.
Serikali ya kaunti ya Lamu inanuia kujenga kituo cha kutibu saratani mbalimbali katika hospitali kuu ya King Fahad ili wenyeji Lamu waweze kupata huduma za matibabu ya saratani kwa ukaribu, kwani kwa sasa kaunti ya Lamu hakuna kituo na wenyeji wanapotambulikana wamepata kansa hulazimika kusafirishwa hospitali zilizoko nje ya Lamu kwa matibabu. Katika kipindi cha mwaka huu pekee, kama tulivyoweza kuwasikia wahudumu wa afya, ni kwamba kumeweza kupatikana saratani 10. Pia saratani ya kizazi, saratani ya ulimi, saratani ya matiti ni miongoni mwa zile saratani zinazopatikana Lamu. Wito ukitolewa kwa wenyeji mara kwa mara kutambua afya zao ili kunusurika na saratani. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.